Bwana, nadhani wote mmeshuhudia kilichotokea hapa, au sio? Kazi imeonekana na kila mtu kaona kazi. Sema wao waliforce iwe knockout raundi ya kwanza au raundi ya pili. Mimi nikaambia mimi ndo Simba mwenye njaa, siachagi mtu. Wameforce knockout, lakini wameforce knockout raundi ya 7. Sijaenda chini hata raundi moja. Kwa nini avunja pambano? Sasa ingenihesabia kwa nini kavunja pambano? Kwa hiyo ina maana watakumtengeneza mazingira. Sio yeye tu. Hata kama akitaka hata kesho, mimi bado nipo, kusiondoke ujue. Hata kesho akitaka ligi msifungue tuendelee tucheze tena.
Sawa, na hisi sababu ya wewe kukwama leo kwa sababu ndo likurupikia ili pambano.
Bwana, mimi ndo Simba mwenye njaa. Mimi kazi yangu kupigana. Kila siku nafanya mazoezi. Mimi hata kesho ningemwona mechi na kupigana, kocha wangu mzazi respect. Ndio anavyonifundisha hivyo. Sema wao walitaka waharibu rekodi tu. Waharibu rekodi waweke knockout. Sema kila mtu kaona kwa macho yake.
Utala.
Wapenzi wa ngumi au waongozi wa ngumi kwamba bwana, muwe mnaangalia sana ukweli. Msimfuatishe promoter sababu promoter tajiri, ana hela zake. Promoter huyo huyo ndo mabondia wake. Kwa hiyo anawalipa nyinyi maviongozi na wageni hela, alapeni rushwa. At least yani. Basi kama vipi mnakuwa mnadanganya mtu kivovote, hata mwenyewe analizika. Hata kwa pointi mimi ningelizika, ningeona sawa tu hata kwa pointi sasa nyumbani kwao. Lakini wafuasi wao kila mtu kaona wanaharibu ngumi. Azamu wamekuja kutusapoti lakini wao wanaharibu ngumi.
Mimi naomba nimsaidie. Mimi napenda kuhutubia taifa hili lililokuwepo hapa la Watanzania, mechi ya BAINA MAZOLA na Mtango, kwamba sheria haikufuatwa. Ngumi zinajulikana, bondia akidondoka chini anahesabiwa mpaka hesabu itakapofika, akishindwa kuinuka pambano linavunjwa. Bondia ana struggle bado anapigana, anapigwa ngumi anarudishia, bado yuko hai. Mpaka bondia anasema anaendelea, ina maana mdomo wake unatoa kauli bado yuko hai. Sasa kama mabondia wa Tanga watachukua ushindi wa refari hawatofika mbali, kwa sababu mazingira ya mchezo hayako hivyo. Hili ni pambano kubwa, wafahamu. Unatakiwa mtu alale chini au anyooshe mikono, usimvunjie mtu kwenye pambano. Ina maana watu wameliwa hela zao hapa, hawakuona ngumi zaidi zinavyoendelea na mwisho wake ni wapi, lakini itakiwa mwisho wake apatikane mshindi, lakini mshindi amekosekana, pambano limevunjwa, ukalazimishwa ushindi wa kunyuliwa mkono na referee. It's not fair. Naitwa Christopher Mzazi, mwalimu wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Huu kocha sio shabiki.
Shabiki hao.
Kwa jina naitwa Saidi Ubwete, ni mkazi wa Dar es Salaam Chanika. Kwa kweli majaji hawakufanya fair. Yaani mimi sina mengi ya kusema mpaka najisikia uchungu yani.
Haki haikutendeka.
Haki haikutendeka.
Hakuna haki. Mimi tumegongana kichwa pale.
Haki haikutendeka.
Referee amekimbilia kuvunja mchezo. Mimi amesahau juzi nipigwa Muheza vichwa nikashona nyuzi mbili hapa. Lakini mpaka leo matokeo hayajajazwa kwenye box record. Hapa tumegongana bahati mbaya tu, referee ameshakimbia kuvunja mchezo. Si fair, hakuna fair. Hii ni mchezo, mchezo ni urafiki, ni undugu. Tusije tukapigana afu tukatoka kwenye ringi tukaekana bifu a a. Tukitoka tukumbatiane, yani tuchupeane namba za simu tu marafiki. Tuwe na ndugu, tuwe na undugu. Huo ndio mchezo. Sawa, hiyo ya kubebana namna hii. Yaani kugongana na mtu bahati mbaya baba. Mbona mimi nilishona nyuzi mbili kule Muheza, mbona mimi sikulalamika? Na mchezo ukuvunjwa, mchezo ulichezeka mpaka hii.